Yes bana, unaambiwa bana, huko nchini Uganda kuna moja kati ya story ambayo ipo viral sana, story ambayo inamuhusu baba mchungaji ambaye anajulikana kwa jina la Lucian Twinamasiko Ambunga, ambaye video yake bwana imekwenda viral. Huyu ni baba askofu ambaye wengi wanamtambua ni kasisi maarufu wa Kikatoliki na manusura mashuhuri wa Ebola nchini Uganda. Kanda hiyo ya wazi ambayo video yake bana imekwenda viral huko mitandaoni. So bana, video hiyo bana imenasa baba askofu Lucian akiwa katika nafasi za maelewano na msichana ambaye bado hajatambuliwa. Lakini video hiyo bana ilirekodiwa na ye mwenyewe huyo baba askofu na video bana inamuonesha akifanya vitendo vya ngono huku akirekebisha kamera ili kunasa pande mbalimbali za matukio ya karibu. Kasisi huyo ambaye bana alipata kutambuliwa kitaifa na kusifiwa kwa kunusulika na virusi vya Ebola anaonekana akionyesha tabia zinazo tofautisha sana taswira yake kwa umma, kwani wengi wamemzoea kumuita baba askofu ni mtu ambaye anajulikana kwamba ni mtu ambaye ni wa Mungu. Kwa hiyo vitendo kama hivyo vinakuwa ni kama vitu ambavyo vinapinga taaluma yake. So bana ufichuzi huo bana umeleta mshtuko kwa jamii ya Kikatoliki na kwingineko na kuzua maswali kuhusu mienendo ya kibinafsi ya viongozi wa kidini. Padre Lucian ambaye hapo awali alisifiwa kwa ushujaa na ishara ya ujasiri, sasa anajikuta katika kashfa inayotishia kuficha mafanikio yake ya zamani, wakati kanisa bado halijatoa jibu rasmi. Video hiyo bana iliyovuja imezua mjadala mkubwa. Wengi wanajadili usawaziko kati ya maisha ya kibinafsi ya watu binafsi na majukumu yao ya umma, haswa katika muktadha wa imani na maadili. Baba Lucian alisikuwa mimi kwenye video. Baba Lucian bwana Twinamasiko aliweza kutoa tamko ama kukanusha video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kulingana na marafiki zake wa karibu wa padri huyo, wanadai video hiyo ni za uzushi na lazima kuna mtu alitumia AI, yani artificial intelligence ama akili bandia, kuongeza ama kuweka uso wake. Ukichunguza vizuri utaona kichwa na sehemu za chini za mwanaume huyo ni tofauti. Kuna mtu aliyetumia AI kubandika usoni. Nitaendelea kuwatumikia waumini na kuwaomba wapuuze video hiyo. Hayo ni maneno ambayo aliyatoa huyo Padre Lucian ama baba askofu huyo ambaye aliwaambia marafiki zake. So bana, hebu jaribu kupekua pekua kwenye hizi picha alafu na wewe utuambie, je, huyo unayemwona hapo kwenye video sio yeye? Kama sio yeye basi drop comment. Lakini kama ndo yeye pia drop comment ili tujadiliane kwa pamoja hili swala la watumishi wa Mungu. Sio swala la kwanza na wala sio la mwisho. Kuna matukio mengi sana kuhusiana na viongozi wa dini kufanya mambo ambayo ni kinyume na dini. So bana, drop comment, lakini usisahau kusubscribe hapo, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.